Baada ya kufunguliwa demokrasi, wenye viti wa vyama vya siasa wameshika bango la kudai katiba mpya au rasimu ya katiba pendekezo. Kwa mujibu wa sheria, wenye viti wote wa vyama vya siasa, ukizungumzia mwenyekiti wa chama cha siasa ambaye ni mgombea wa urais, ni rais huyo. Kwa mujibu wa auki ya 99 ya ibara ndogo ya pili ya ibara ya tatu, hana mamlaka ya kudai uwepo wa rasimu ya katiba mpya. Chama cha siasa uwepo wake kinatokana na auki ya 17 katiba nukta a yasemaje? Katika fasiri ya auki ya 15 pale pana orodha ya kwanza, nyongeza ya pili, orodha ya kwanza iliyotafsiriwa katika auki ya 18 tamko la sura ya kwanza inayosema Jamhuri ya Muungano, vyama vya siasa, watu na siasa ya ujamaa na kujitegemea, ili iwe sheria kwa mujibu wa sheria ya mwaka 1985 namba 15 ibara ya 5, fasiri ya auki ya 19 ya ibara ya 3, pale pana tangazo la Jamhuri ya Muungano kuwa ni nchi ya demokrasia na vyama vingi vya siasa. Kwa maana gani? Mwenyekiti wa chama cha siasa anayedai katiba mpya anavunja tangazo la Jamhuri ya Muungano kuwa ni nchi yenye mfumo wa vyama vingi vya siasa. Ushahidi uko mbalimbali, na wasihi sana ndugu zangu wagombea urais, na ninaishauri serikali ya Jamhuri ya Muungano kwa mujibu wa sheria ipige marufuku mjadala wa uwepo wa rasimu ya katiba mpya au katiba pendekezwa. Leo vyama vya siasa wamehodhi mamlaka ya wananchi. Ukisoma katika ibara ya 8 katika aya ya A, ibara ya 8 inasemaje? Katika auki ya 22 inasema hivi: Jamhuri ya Muungano ni nchi ya demokrasia na ya kijamaa. Kwa hiyo wananchi ndio msingi wa mamlaka yote, na serikali itapata madaraka yake yote na mamlaka yake kutoka kwa wananchi. Sala la kudai katiba mpya lisihusishwe na vyama vya siasa, sababu kwa mujibu wa tangazo la nchi ya demokrasia katika fasiri ya ibara 41 asemaje? Ibara ndogo ya pili, itakapofika siku na saa ya uchaguzi wa rais wa Jamhuri ya Muungano, uchaguzi huu sio CCM bwana, wala sio wa Chadema, wala sio kwa mujibu wa katiba.